Tumetengeneza vyombo vingi ambazo sasa hivi mpya ni tunavyoona bajaji ya umeme hapa, tumebadilisha mfumo hapa, lakini tulianzia na baiskeli, tulifanyia majaribio kama inakubali na inawezekana na imetokea vizuri pia. Alafu tukaingia kwenye wheelchair au zile baiskeli za kusaidia watu wenye changamoto za kutembea wa walemavu, na sasa hivi tuna pikipiki pia. Mwakani tunataka tuelekee tuwe na hadi gari na kenta ndogo za umeme pia. Kwanza tunataka tupongeze serikali kutusaidia kutupatia na fursa hii hapa, tuendelee kuwasaidia vijana wapate fursa na kusoma masuala haya. Na ya cha pili, tunataka sisi hapa tupate mwongozo zaidi jinsi ya kufikia hawa vijana, jinsi ya kuwaelekeza, kuwashauri masomo haya yana fursa, kwa sababu tunavyojua dunia inapoelekea ni kidijitali zaidi, na changamoto ni hizi fursa hazitokage bure kila siku. Leo sisi hapa kama mimi Mtanzania mwenzenu pia nimekuja hapa, nimekuja kuwasaidia, kuwapa fursa hii, lakini mwitikio haupo ambao haijafika kiwango ambacho sisi tunataka. Na kesho isitokee hizi fursa zimeingia kwa wingi hapa, lakini vijana tuna ambao wataweza kusaidia kuvitengeneza, kuvirekebisha, kuviunga pia. So ombi letu ni tunataka serikali ihamasishe vijana waje kwenye wahudhurie mafunzo haya na fursa hizi wachukue kwa mikono miwili pamoja.
Kwa mfano mimi nimeplan kwamba nikitoka hapa gari langu la kwanza leo ambalo nimetengeneza mwenyewe, kwa sababu nina much knowledge kuhusiana na hivi vitu ambavyo ni vya umeme. Nimeshapata knowledge ya kutosha kwamba naweza nikatengeneza mwenyewe, nika design mwenyewe, nikafanya mwenyewe kila kitu.
Na tunafundishwa practical, sio theoretical kwamba mwalimu anakaa darasani anakuelekeza, anakufundisha mtu akiwa umeshika spana, yeye ameshika bisibisi, nyote mnafanya. Tunaomba serikali wafadhili mambo kama haya, kwa sababu idadi ya import nchini ni kubwa kuliko export. Vitu vinavyoingia nchini ni vingi kuliko vinavyotoka. Tupunguze vitu vinavyoingia nchini ili na sisi tuweze kuwa ni moja ya nchi zinavyo, yani tuweze kuwa developing country kama tulivyokuwa tunaelekea kipindi kile. Tuzidi kwenda juu, kwa sababu nchi nyingi ambazo zimekuwa, ambazo ni kubwa, zinakuwa zina supply vitu vyake nchi tofauti tofauti, maana yake zina idadi kubwa ya export. Hasa na sisi Tanzania kama tukiendeleza vitu kama hivi tutakuja kuwa kama kina Tesla, kina nani, kwa sababu ya mafunzo kama haya.